Maombi haya maalum ya kitaifa yakafanyike katika mkoa anaotoka mheshimiwa. Kwa hiyo hatuko hapa kwa ajili ya kufanya mbwembwe mbwembwe, tuko kazini, sema amen. Na tunaomba maombi yanayofika.
Maombi hayo yamefanyika wilayani Chato, kijiji cha Buseresere, ambapo waumini wametakiwa kuwa mstari wa mbele kumuunga mkono rais kwa kufanya kazi pamoja na kuimarisha amani.
Mbele za Mungu ili Mungu achukue hatua na kuhakikisha kwamba unapata maisha mapya. Bila kuchukua hatua huwezi kufanikiwa. Chukua hatua sasa katika kumsogelea Mungu ili tuweze kupata taifa jipya lenye hofu ya Mungu ambalo kwamba hata ngome zote za adui ninaamini hakuna linaloshindikana mbele za Mungu.
Katika kukamilisha maombezi hayo, picha za viongozi mbalimbali zinanyanyuliwa na kuwekewa baraka za Mungu ili watie nguvu na waweze kuendesha nchi na kusonga mbele, huku vipaumbele vya rais viweze kutimia kama alivyoahidi. Mgeni rasmi mkuu wa wilaya ya Chato, Shabani Ntarambe, akimwakilisha mkuu wa mkoa wa Geita, amesema ni vyema maombi hayo yakawa endelevu, kwani yanawakutanisha watu wa aina mbalimbali na kupata neno la Mungu linalowabadilisha mitazamo.
Kiuchumi tunatakiwa tukatulie, tuzalishe mali, kila mtu achape kazi, asiyefanya kazi na asile. Tusiogopane huko kwenye familia. Kwa hiyo tuhimizane. Maana ya hapa kazi tu jamani, ni kila mtu kufanya kazi, vinginevyo itakuwa ni hasara kwa taifa. Na tafsiri ya hapa kazi tu inamgusa kila mtu.